Kwa majina naitwa Juma Kondo Abdallah, mwananchi Dar es Salaam Yanga Africa. Nazungumzia kuhusu dabi inayofuata, yani Jumapili tarehe 5 Simba na Yanga. Mimi ninachokiona ni ushindi, kwa sababu hatuna wasiwasi na timu yetu. Sawa, kwa sababu tunajua ubora wetu, tunajua ubora wa wachezaji wetu, tunajua udhaifu wa timu pinzani, kwa hiyo hatuna wasiwasi. Labda kwa wewe, kwa mzee wa takwimu, tukipenda kufahamu labda kwa upande wako kitaalamu, Aziz Ki kwa sasa tunamuona anakwenda kwenye piki. Ukiangalia msimu uliopita, ukiangalia msimu huu unamuona yuko juu zaidi. Mwaka jana tulimuona alikuwa ni mfungaji wa pili, lakini mwaka huu mpaka sasa hivi tunamuona na magoli 6. Tunachokiona kwake kwamba ni mtu ambaye anaenda kuwa msaada kwetu. Labda kitaalamu kwa upande wako unatuambia nini? Tungeomba maelezo yako kitaalamu na kuhusiana na hii game ya kesho kutwa ambayo ya wiki hii, na maana ya Jumapili, sina wasiwasi, naamini tutashinda kwa sababu tukiangalia game iliyopita huwa tunajiuliza ile ngao kaichukuaje? Yaani majibu hatuna. Ile ngao kaipataje? Atatuambia Jumapili kwamba ile ngao aliipata vipi. Hatuna wasiwasi kwa sababu hata ile game yenyewe mliona position ilikuwa ngapi, ila penalty huwa hazina mwenyewe. Hatuna wasiwasi, lakini kwa game ya kesho kutwa mnyama anakufa bila shaka yani. Kwa hiyo wana Yanga wote tambeni, jiji letu, tambeni, tunachukua, tunapiga zaidi ya goli 2 au 3.
Yes, karibu ndugu mtazamaji katika chaneli yako hii ya Mbwaduke Stats Sport Next Level, ambayo mwasilishaji wake leo hii ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Kuelekea dabi, kuelekea mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga siku ya Jumapili, mambo mengi yamekuwa yakijiri, mashabiki wamekuwa wakitambiana hapa na pale, lakini mwisho wa siku jibu litapatikana siku ya Jumapili hapo kwa Mkapa, wakati Yanga chini ya mwalimu wa Argentina Miguel Gamondi itakapovaana na Simba chini ya mwalimu Brazil Robertinho. Itakuwa vipi? Ni swala la kusubiri. Lakini kamera yetu ilipata kuzungumza na mashabiki kadhaa, akiwamo huyu alijitambulisha hapo hivi karibuni, Juma Kondo Abdallah, mkazi wa manispaa ya Temeke. Amezungumza mambo mengi mengi ya majigambo dhidi ya watani zao wa jadi, lakini kubwa akagusia juu ya kiwango na ubora wa mchezaji wao Stephane Aziz Ki. Akataka niseme neno, nami wacha nifanye hivyo huku nikitumia zaidi facts. Yes, kwa sababu jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level msingi wake ni kutoa maoni, hoja na mijadala mbalimbali kwa kuzingatia ushahidi usio na shaka ndani yake. Tunasema fact based opinion. Sasa iko hivi, kadiri ya mimi nionavyo Bwana Juma na mashabiki wengine wa Yanga na wanaofuatilia soka kwa ujumla ni kwamba pindi Stephane Aziz Ki, mchezaji huyo wa kimataifa kutoka Burkina Faso, mzaliwa wa Ivory Coast, akipata nafasi ya kucheza kwa mwalimu Miguel Gamondi, maana yake ni kwamba wachezaji wa Simba watakaokabiliana naye, na maanisha walinzi, watakuwa na changamoto kadhaa. Yes, ni kwa sababu gani? Msimu huu Stephane Aziz Ki kuna vitu kadhaa ameviongeza na hivyo kuanza kwa kishindo katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Mpaka sasa wakati Yanga ikiwa imecheza mechi 7, Stephane Aziz Ki amecheza mechi zote. Of course sio dakika zote, lakini amecheza mechi zote. Stephane Aziz Ki amepachika mabao 6 na kuwa miongoni mwa wachezaji wawili wanaoongoza kwa mabao, yeye na mwenzake Jean Baleke, mshambuliaji wa klabu ya Simba. Stephane Aziz Ki ameshatoa pasi saidizi ya bao 1. Maana yake amechangia mabao 7 kati ya mabao 20 ambayo Yanga ameshafunga mpaka sasa. Lakini hiyo haitoshi, Stephane Aziz Ki ametoa pasi kabla pasi saidizi ya mabao, tunasema pre-assist 3. Kwa lugha nyingine amechangia mabao 10 kati ya mabao 20 ambayo Yanga ameshafunga. Maana yake mchango wa mabao Stephane Aziz Ki ni 50%. Hiyo yatosha kuonyesha kwamba yupo kwenye kiwango bora sana. Mchezaji huyu kiungo mshambuliaji, guu lake lenye nguvu likiwa ni la kushoto, amekuwa akitumika na mwalimu Gamondi kama miongoni mwa viungo ushambuliaji watatu katika mfumo mama wa mwalimu Miguel Gamondi wa baada ya golikipa, walinzi wanne, viungo wawili wa ukabaji, viungo watatu wa ushambuliaji na mshambuliaji mmoja kinara. Sasa yeye Stephane Aziz Ki ni miongoni mwa wale watatu. Changamoto kwa walinzi wa Simba watakaokabiliana na Stephane Aziz Ki ni kama zifuatazo. Moja, kwanza, katika hawa watatu Stephane Aziz Ki huwa kwenye makaratasi wakati mwingine anaonekana kana kwamba anapiga kushoto, wakati mwingine kulia, wakati mwingine kati. Lakini vyovyote iwapo kwenye makaratasi, katika uchezaji Stephane Aziz Ki hatabiriki. Yes, unaweza kumuona kushoto, unaweza kumuona kulia, unaweza kumuona katikati. Hatabiriki anacheza nafasi ipi mule uwanjani. Huwa wanapishana nafasi na wenzake ambao ni Peodoh Pacome Zouzoua, lakini pia Maxi Mpia Nzengeli. Hata Jezu Moloko akipangwa huwa anafanya naye hivyo.
Hata Kennedy Musonda anapopangwa katika watatu hawa huwa anafanya hivyo, wanapishana. Je, unayemkaba Stephane Aziz Ki lazima ujue unamkabia eneo lipi. Hii ni changamoto namba moja. Changamoto namba mbili, Stephane Aziz Ki hivi sasa ameongeza uwezo wake wa kutumia pia guu la kulia. Yeye mguu wake wenye nguvu ni wa kushoto inafahamika, lakini mguu wake usio na nguvu sana, weaker foot, ni wa kulia, ameutumia pia katika kufunga. Kivipi? Ni kwa sababu mpaka sasa katika mabao 6 aliyofunga, mawili ameyafunga kwa mguu wa kulia, ambao tunasema ni 1/3, ni theluthi moja ya mabao yote, kwa sababu ni 2 katika 6 amefunga kwa mguu wa kulia. Bao mojawapo alifunga dhidi ya KMC. Yes, mpira ulitoka kushoto ukagombaniwa pale kati, akapasiwa ukamrudia, akafunga kwa mguu wake wa kulia. Ni bao mojawapo katika mawili aliyofunga kwa mguu wa kulia. Hii ni changamoto ya pili, kwa sababu maana yake ni nini? Anaposimama unakuwa hujui anapiga kwa mguu upi. Yes, of course mguu wa kushoto ndio wenye nguvu, lakini hashindi kupiga kwa mguu wa kulia, na amethibitisha kwa hizi takwimu ninazokupa. Jambo la tatu, Stephane Aziz Ki ameongeza sana kuna kitu tunaita shooting accuracy, umakini wa kupiga shuti kulenga lango, sio tu kupiga mashuti mradi upige, tunaita speculative shot. Ushahidi ni kwamba mpaka kufikia mechi ya sita, kati ya mechi 7 alizocheza, kufikia mechi ya sita yeye alikuwa ameshacheza dakika 426. Yes. Sasa katika dakika hizo 426 alikuwa ameshapiga mashuti 22 na kuwa kinara wa upigaji mashuti miongoni mwa wachezaji wote wa ligi kuu Tanzania bara. Katika mashuti 22, 15 alilenga lango, ambayo tunasema shooting accuracy, kiwango cha ufanisi cha mashuti kulenga lango. Kwa hesabu hizo unachukua 15, chini unaweka 22, unazidisha mara 100. Utaona hapo ni around asilimia 68. Hiki ni kiwango cha juu mno cha shooting accuracy, yaani umakini wa mashuti kulenga lango. Msimu uliopita Stephane Aziz Ki mpaka ligi inakamilika, yeye alicheza mechi 24, alicheza dakika 1381, alipiga mashuti 56. Katika 56 yaliyolenga lango yalikuwa 25, ambayo ni asilimia 44.64, around asilimia 45. Maana yake kwa sababu mpaka kufikia mechi ya sita, sijajumuisha mechi dhidi ya Singida Big Stars ama Singida Fountain Gate, mechi ya sita alishapiga hayo mashuti niliyoyasema. Maana yake kiwango cha ufanisi kilikuwa asilimia 68, lakini msimu uliopita kiwango cha ufanisi cha ulengaji shabaha kilikuwa asilimia 45. Hivyo inamaanisha kwamba Stephane Aziz Ki ameongeza ubora wake wa kupiga mashuti kwa kulenga lango kwa asilimia 23, kwa sababu 68 toa 45. Hii ni changamoto ya tatu ambayo walinzi au mchezaji yote atakayepewa jukumu la kuzuia athari za Stephane Aziz Ki kwenye lango la Simba, basi anapaswa kulijua hili. Jambo la nne, Stephane Aziz Ki amekuwa ana msaada zaidi kwa timu yake, sio tu katika kufunga mabao. Hivi sasa ameongeza ubora sio tu kutoa pasi saidizi ya bao, maana yake ameshatoa moja, lakini kuna kitu tunaita pre-assist, pasi kabla pasi saidizi ya bao. Stephane Aziz Ki ameshazitoa tatu hizo. Maana yake kwa lugha nyingine, ukijumlisha hizo pre-assist, yani pasi kabla pasi saidizi ya bao, halafu jumlisha na pasi saidizi ya bao ambayo ni moja, halafu jumlisha mabao 6 aliyofunga, amechangia mabao 10 kati ya mabao 20 waliofunga Yanga mpaka sasa. Hicho ni kiwango cha uchangiaji, contribution cha asilimia 50. Sasa anayemlinda Stephane Aziz Ki, anayezuia madhara ya Stephane Aziz Ki kulifikia lango la Simba, hii ni changamoto nyingine, kwa sababu unaweza ukamzuia asifunge, lakini akatoa pasi saidizi ya bao. Unaweza ukaziba mwanya wa yeye kutoa pasi saidizi ya bao, akatoa pasi itakayotengeneza pasi saidizi ya bao. Sisi tumeelewana vizuri? Mfano, katika bao alofunga dhidi ya Namungo alifunga Mudathir Yahya Abbas. Ni yeye aliyetoa pasi kabla ya pasi saidizi ya bao kwa Kouassi Attohoula Yao, Kouassi Attohoula Yao akatoa kwa Mudathir Yahya Abbas akafunga. Huu ni mfano wa pasi saidizi, pasi kabla pasi saidizi ya mabao. Stephane Aziz Ki anapaswa kuangaliwa katika maeneo hayo. Changamoto ya tano. Changamoto ya tano ni kwamba Stephane Aziz Ki unaweza kumzuia vyote hivyo. Asitoe pasi saidizi ya bao, asitoe pasi kabla pasi saidizi ya bao, asifunge, lakini bado akaleta madhara kupitia mipira ya kutenga. Yes, anapiga vizuri mpira wa kutenga na msimu huu tayari ameanza cheche zake. Katika mabao 6 aliyofunga, yapo ambayo amefunga kwa mpira wa kutenga. Mojawapo alifunga dhidi ya JKT Ruvu, amini JKT Tanzania. Yes, dakika 45 hivi alifunga. Lakini lingine alifunga dhidi ya Azam, alipiga shuti ambalo lilimshinda kipa Idris, ukamgonga gonga, ukaingia wavuni. Kwa hiyo wakati ukiangalia mambo yote inabidi kumwangalia pia isitokee faulo karibu na 18 ya Simba, kwa sababu huyu ana uwezo mkubwa wa kutumia faulo za namna hiyo. Jambo la sita, Stephane Aziz Ki unaweza kumzuia asipige free kick, unaweza kumzuia asipige pasi saidizi ya bao, asipige pasi kabla pasi saidizi ya bao, asifunge, lakini ana kitu kingine kaja nacho kinaitwa dameran, mikimbio ya uongo ambayo hughilibu wachezaji wa timu pinzani, especially walinzi, Halafu wenzake ndio wanaotumia hiyo fursa. Kwa mfano, katika mechi dhidi ya Singida Fountain Gate, bao la pili alofunga Maxi Mpia Nzengeli alifanya hiyo kitu. Yes, baada ya Maxi Mpia Nzengeli kufanyiana migongeo mizuri na Peodoh Pacome Zouzoua, mpira wa mwisho ulimkuta Maxi Mpia Nzengeli. Stephane Aziz Ki akakimbia kwa mbele kana kwamba anaenda kupokea hiyo pasi ili afunge, lakini kumbe aliwadanganya, wala hakujihusisha na mpira. Na Maxi Mpia Nzengeli kwa sababu amefanyia mazoezi jambo hili, wala hakumpigia, ndio badala yake aliweka vizuri, akapiga shuti lililokwenda moja kwa moja wavuni na kuandika bao la pili. Sasa hii nayo ni silaha nyingine yote ambayo walinzi wa timu ya Simba wanapaswa kuwa macho dhidi ya Stephane Aziz Ki. Yapo mengi, lakini haya ni baadhi ambayo naona ni mambo sita ambayo Simba wanapaswa kuwa nayo macho walinzi wake. Lingine ni pamoja na uwezo wake kudribble mpira, kupiga chenga na kupiga cutback passes ambazo wengine huzitumia kufunga. Haya ni ya ziada. Mwisho wa siku tutasubiri hiyo siku Jumapili tuone, kwa sababu Stephane Aziz Ki anaenda kukabiliana na wachezaji top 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 players wa Simba. Che Malone Fondoh, yes, Enoch Inonga Baka na wachezaji wengine walinzi wa kiwango bora kabisa. Sasa yeye mchezaji bora anakutana na wachezaji bora ndani ya Simba, itakuwa ni mechi ya kuvutia sana. Ni swala la kusubiri. Wenye uwezo wajitokeze uwanja wa Benjamin Mkapa kushuhudia burudani hii, lakini wengine wasisite kufuatilia matangazo mubashara kupitia Azam Media, inakuletea burudani nzuri kupitia muonekano angavu wa HD. Yes, ndugu mtazamaji, endelea kuunga mkono chaneli hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike.